Rose Isaya yeye ni mjasiriamali na atatuambia hapa anafanya biashara gani na nini, lakini kubwa tutazungumza pia kuhusiana na masuala ya familia. Atatueleza na yeye jinsi ambavyo alipita kwenye mikono ya mama la mama ambaye kamfanya kuwa Rose huyu hapa ambaye yuko sasa hivi kasimama kama msomi, mfanyabiashara pia.
Mhm.
Rose, karibu sana.
Asante sana. Habari yako Mariam?
Habari yangu ni nzuri, si za kwako?
I'm good. Nimefurahi kuwa na nyinyi.
Sisi pia tumefurahi sana, tumefurahia uwepo wako hapa ndani, mama la mama.
Na amependeza mashallah.
Yeah.
Yes, kapendeza sana.
Asante sana. Asante na nyinyi pia mmependeza sana.
Tunashukuru, tunashukuru sana. Kwa mtu ambaye anamsikia Rose hapa anatamani kujua, nimesema ni mjasiriamali, mfanyabiashara. Rose ni anafanya biashara gani?
Rosemary ni mfanyabiashara, anafanya biashara nyingi nyingi. Kwa kweli mimi nimekuwa kama machinga, nagusa huku, nagusa huku, nagusa kule.
Safi.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo kabisa kwanza kabisa nitambulishe majina yangu kamili, naitwa Rosemary Isaya Msuya.
Ndio.
Ni binti ambaye nimezaliwa katika familia ya watoto wa mzee Isaya na mama Teresia ambao wote ni marehemu kwa sasa.
Mhm. Pole sana.
It's okay. Hayo ni maisha na hiyo ni njia yetu wote kwa pamoja.
Amin.
Yes, kwa hiyo nimepata elimu yangu ya msingi hapa Dar es Salaam katika shule ya Kibasila, then nikaenda sekondari Benjamin Mkapa 5 na 6, nikamalizia tena pale pale, then nikaenda chuo kikuu, nimemaliza shahada yangu ya mambo ya public relation pamoja na mambo ya mass communication katika chuo huria cha Tanzania, yani kwa Kiingereza kinaitwa Open University of Tanzania, Kinondoni, Dar es Salaam.
Mhm.
Hongera.
Thereafter nilifanya kazi sehemu mbalimbali, kuajiriwa. Niliajiriwa Tanzania Roads of Agency, TANROADS, nikaajiriwa Connected Health, wanadili na mambo ya health insurance. Baadaye nikaenda Strategy Insurance ya health pia. Thereafter nikaenda Aga Khan for 4 years. Nilifanya pale kazi kama public relation officer na pia mambo ya front office. End of the day nikawa ni consultant clinic supervisor.
Mhm.
Lakini nikaona haitoshi. Nikasema I have to do something. Nikaamua kujiajiri. Nilivyomaliza degree yangu, kwa sababu wakati wote nafanya kazi nilikuwa nafanya kazi na diploma. Baada ya kumaliza degree nikasema kwamba acha niangalie ujasiriamali zaidi, kwa sababu kuajiriwa hapata nipeleka mahali. Actually tunatakiwa kuajiriwa kwa kipindi fulani, for the certain period of time. Thereafter you have to look, utoke nje ya box uangalie kuna fursa gani. Kwa hiyo sisemi walioajiriwa wanafanya kitu kibaya, no.
Sawa sawa. Sawa sawa.
You guys, you are very perfect kuajiriwa. Mimi nimefanya kazi kwa miaka 6 kama mwajiriwa.
Mhm.
Thereafter ndo nikatoka kwenda kuangalia maisha mengine kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo baada ya kutoka pale Aga Khan nikaamua sasa kujiunga na mambo ya ujasiriamali. Nilifungua saluni ya kike mkoani Mtwara.
Mhm.
Ilikuwa inaitwa Lulu Executive Beauty Salon.
Kwa ukatoka Dar es Salaam.
Yes.
Kuna watu kuhama mjini kazi.
Of course nikatoka, nikaenda Mtwara, nikafungua saluni ikafanya vizuri sana, kwa sababu Mtwara kuna saluni nyingi, lakini niliona kuna kachangamoto ka saluni nzuri classic ambayo wanaweza wakaingia mtu yoyote yule, iwe ni high class iwe low class.
Ndio.
Kwa nikafungua hiyo saluni ikafanya vizuri sana. Baada ya muda fulani nikaona kwamba Mtwara pamepiki, kwa hiyo tuhamie Dar es Salaam. Tukafungua tawi Dar es Salaam, mimi na timu yangu ya Lulu Executive Salon.
Mhm.
Tukafungua maeneo ya Bunju, Lulu Executive Salon ya pili sasa, version, second version.
Mhm.
Ikafanya vizuri pia sana sana sana. Thereafter nikasema ngoja niangalie masuala mengine. Nikasema ngoja nijipike kwenye mambo ya urembo kamili kamili sasa.
Mm.
Nisifanye tu mambo ya saluni. Nikaanza kuanzisha vipodozi. Nikawa naenda South Africa pamoja na India, lakini nilibase sana South Africa. Nikaenda South Africa na nunua vipodozi naleta hapa Tanzania, tunauza na ikawa ni nzuri sana.
Mhm.
Kwa hiyo nikajikuta nimefanya vizuri na nimewapatia vijana wengine ajira. Basi Mungu akajalia, nikaona tena fursa nyingine. Nikawa najiona na interest, kwa sababu mimi kama ni mambo ya mass communication na public relation ni uandishi wa habari.
Mm.
Lakini pia apart from that degree yangu ni ya uambi, I mean, diploma yangu ni ya uandishi wa habari.
Ndio.
Nina diploma ya journalism na mass communication.
Mhm.
Ndio maana unaona kama degree yangu nikaenda kufanya mass communication. Basi nikasema mbona kama nina interest na vitu na watu wanavyoniambia, na wakati nikiwa nyumbani hivi kama unavyoona mimi I'm very charming, napenda kuongea na watu, ninazoeleka mapema sana. Kwa hiyo nikajikuta nimejiingiza kwenye mambo ya UMC kidogo kidogo tu.
Mhm. Ndio.
Lakini baadaye nikaona mbona kama naona kama watu nikifanya wanafurahia. Why don't I do like a business?
Mhm.
Nikasema let me do this, like nifanye iwe business. Basi nikaona sasa nitaanzia wapi? Sawa, kwanza ni rahisi, lakini nitaanzia wapi? Mungu alivyokuwa mwema, last year MC Garabi pamoja na MC Mchome, nafikiri mnawafahamu, wakaanzisha classes za UMC kuwafanya ma trainee wa MC.
Ndio.
Nikasema nijiunge. Nikajiunga kweli, nikafanya pale kozi nikamaliza na ilifanya vizuri sana. Baada ya hapo wakatupatia na mafunzo darasani. Baada hapo nikajikuta nimekuwa MC mzuri na wenyewe wakawa wanaona kwamba ninaweza sasa kuwa MC. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni MC. Nimefanya shughuli mbalimbali, kitchen party, send off, harusi. Na as I'm talking to you this mwezi wa 5 nina harusi pamoja na kitchen party.
Hongera.
Thank you so much. Ya, kwa hiyo baada ya hapo pia nikaona na kuna fursa zingine naziona zipo kutokana na connections za ndugu zangu. Kama Tabora na ndugu zangu ambao wanafanya shughuli zao kule na dada yangu ambayo ni DC kule. Kwa hiyo nikasema ngoja mimi niende Tabora nikatafutia fursa. Kwa nilivyokuwa naenda Tabora kutembelea ndugu jamaa na marafiki, nikaona fursa ya asali. Dar es Salaam asali inapatikana lakini wengi wanaichakachua.
Ni kweli.
Yaani asali mtu anaambiwaje, usile sukari, ule asali eh? Sawa daktari. Ukifika asali imetiwa sukari guru.
Bwana we.
Kwa hiyo nikawa mimi hicho kitu kwa kinaniumiza sana. Kwa sababu I have my friends, I have ndugu wana visukari wanatumia asali, lakini wakienda kununua wanakuta imechakachuliwa, mwisho wa siku watumii. Kwa hiyo nikasema ngoja mimi nianzishe asali. Nikapata hiyo fursa kule Tabora, nikaanza kuchukua asali Tabora kuileta Dar es Salaam. Kwa hiyo asali ikafanya vizuri kwa sababu ilikuwa natafuta asali quality ambayo haigusi yenyewe.
Ile yenyewe yenyewe ile.
Yani huyo mrenani huyo anaenda kurina mwenyewe, mikwala nayompa. Namwambia yani wewe kama mimi mjini sitafanya chochote, wewe ukifanya huku hamna rangi utaacha ona. Kwa hiyo nikaa nashukuru na vile kwa sababu nikiwa pale nyumbani kwa dada si mkuu wa
Ulienda kikazi zaidi.
Si ndio?
wilaya wanaogopa ogopa, lakini kuleta ile chakachuliwa hapa nako mtihani.
Kwa hiyo watu wanaogopa zaidi.
Huyu tu mkali hivi. Akilipeleka kwa dadake, kwa hiyo kwa hiyo huwa analeta nzuri.
Sitakuwa balaa tupu.
Yani ile namba 1. Sasa nikamwambia madam na wewe sio unatutisha, naambia lazima nikutishe. Kwa hiyo nikileta mjini hapa asali imekuwa inauzika, Michelle Natural Honey from Tabora. Haina mfano. Watu wanaipenda. Hata hapa tukitoka kwenye kipindi na nyinyi nitawapatia sample muone.
Wow. Jamani wasikilizaji, msitionee wivu.
Yeah. Yeah, kwa hiyo hivyo nikajikuta tena niko kwenye asali na imepiki. Na mtu akitaka from lita 1 mpaka lita 1000 zinapatikana kutoka kwangu.
Oho.
Karibuni sana.
Haisee, hongera sana. Saluni, vipodozi, MC, muuza asali.
Yes.
Kuna
Wakati huo katoka kwenye kuajiriwa.
Lakini pia ni mpishi.
katoka kwenye kuajiriwa miaka 6. Ni mpishi.
Mpishi tena.
Yes.
Catering ile wanasema.
Nina catering, yes.
Kweli we mmachinga.
Oho, kwenye mashughuli.
Yes.
Yani ni zaidi ya machinga. Sasa sijui tumuiteje. Sijui tumuiteje maana ni hivyo hivyo tu abaki machinga.
Ndo hivyo hivyo.
Tena machinga yenyewe akishua.
Umeona eh?
Mimi niliwahi kuwasikia wataalamu wa mambo hawa wanajiita ni hata wa motivational speaker nimeshawasikia. Wanasema kwamba ukitaka ufanikiwe kwenye mambo yako, ni vizuri ukafocus katika kitu kimoja. Yaani kama unataka kufanya shughuli za UMC basi focus kwenye UMC ili uwe MC bora. Lakini hapa wewe Rose Isaya nikiangalia saluni tena ulianzia Mtwara ukaja ukafungua tawi Dar es Salaam. Vipodozi hivi unafuata South Africa, unakuja Tanzania. MC wa mashughuli mbalimbali. Tena sasa ikifika ile Alhamis basi unategemea wewe kuwa na pilika pilika. Wakati huo unauza asali, tena asali yenyewe inatoka Tabora ije hapa Dar es Salaam uiandae upeleke kwa wateja. Haitoshi, bado wewe ni mpishi wa shughuli mbalimbali. Hebu niambie hapa, haya yote unayafanikisha kwa utaratibu gani na unajigawaje? Na je, katika haya yote unayofanya yamefanikiwa kwa namna vile ambavyo ulikuwa unategemea?
Asante sana. Kwa kweli mtu anaweza kaona ni changamoto kuweza kufanya vitu vyote hivyo nilivyokutajia. Lakini moreover pia sijakwambia mimi apate kuchukua hivyo vipodozi za South Africa, mimi sasa hivi navitengeneza mwenyewe. Nimesoma SIDO, kwa sasa hivi natengeneza sabuni za chunusi, sijui harara.
Mama wewe.
Ukiwa na chunusi siku 3 tu sabuni zinaisha za Michelle. Ukiwa na sabuni ya Michelle, 3 days chunusi huna.
Tafadhali.
Guaranteed and refundable.
Mimi mwenyewe ninakuona wewe hapo, mashallah Mariam, si nimesema kapendeza hapa Rose.
Maana ukiwa unafanya biashara ukituambia unauza bidhaa fulani basi walau tuanze kuona matokeo kutokea kwako.
Tunaanza kukuangalia wewe kwanza.
Yeah, mmeniona eh? Ya kwa natengeneza sasa hivi mwenyewe hapa Tanzania.
Hongera sana.
Kwa hiyo hiyo inaweza kukupa swali zaidi like kwamba kuna kingine.
Yaani hatari.
Okay, kwa hiyo ni hivi. All of my businesses they have managers. Mimi ni CEO na founder.
Ndio.
Kwa hiyo end of the day ninao managers na wafanyakazi wadogo wadogo. Kwa hiyo ndio maana wananisaidia mimi ku back up.
Sawa sawa.
Nikiwa sina, kwa sababu mimi ile kitu ambacho kinanihitaji physically direct ni UMC na upishi. Lakini vingine naweza ngafanya remotely.
Asali, mlete dumia, lete hivi, lete hivi, ile simu tu zinatumika, watu wanapokea, zinaingia, nakagua mzigo uko sawa, mambo yanaendelea. Si ndio eh?
Sawa sawa.
Lakini kwenye kazi hasa ya MC ndio inanihitaji pale physically. Kwa sababu kwenye MC kuna manager atani backup. Vijana tayari nishawafundisha sabuni zinatengenezwaje, hata kama misipo zinaendelea tu. Kuna orders zinakuwa cleared kutokana na wasaidizi ambao ninao. Kwa hiyo hilo nimeweza kulimanage kutokana sijawa selfish. Nimeajiri kwa vijana wenzangu kuweza kusaidiana na mimi ili wote tunyanyuke. Mimi ninyanyuke nao wanyanyuke, lakini pia nipate uflexibility wa kazi zangu.
Sawa sawa.
Yeah, lakini nimewapatia ajira.
Okay.
Alafu ajira zangu kiukweli nyingi nimekuwa kama na kaubinafsi na watoto wa kike. 85% ya wafanyakazi wangu ni wa kike.
Hongera sana kwa hilo.
Walobaki.
Wanawake pia tuko wengi na majukumu tunayo mengi.
Yeah.
Wanaume msikasirike jamani.
Ulikusudia kutoa ajira nyingi kwa wanawake zaidi au ilitokea tu kama ajali ukajikuta kwamba katika waajiriwa wako au vijana ambao umewapa ajira wengi ni wanawake?
Ni kusudi kabisa, yes.
Okay.
Kwa sababu niliona wasichana wengi hasa mabinti wadogo waliomaliza form 4 hawa, waliomaliza form 6 hawajui hata nini cha kufanya. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimeona kwamba ngoja nisiki sana wanawake. Alafu na wanaume sawa nawachukua, lakini ni wachache. Lakini lengo kubwa kiukweli ilikuwa ni kwamba kwa sababu kampuni yangu hata ukiangalia kwa vitu vingi nilivyovitaja kama vinahusiana na mambo ya urembo, sijui nini, sijui nini. Kwa hiyo nataka wanawake ndio sana. Ndio maana na wafanyakazi wanawake wa kike ninao 8, wa kiume ninao 3.
Okay.
Yes.
Kwenye hivi vitu vyako vyote.
Kwa katika vitu vyangu vyote hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna kitu kimoja hapo umezungumza mameneja, wakati huo wewe ni CEO na founder wa hivi vitu ambavyo unavifanya.
Ndio. Yes.
Watu wajifunze nini hapa katika hili?
Kwanza watu wajifunze kwamba hiyo mentality kwamba you cannot do two things at a time is not true. You can, lakini usio selfish.
Sawa sawa.
You don't have to be selfish. Ukiwa binafsi vitakushinda. Kwa sababu siku ambayo kuna mtu anataka order za sabuni pisi 1000, pisi 500, wewe huko unashika maiki unaenda kule kuongea. Lakini kama umeshapanga timu yako, like unaambia Juma, kuna order ya sabuni 1 2 3. Hai, kuna scrub zinakuwa za sehemu fulani. Hivi na hivi unawaandikia pale note down asubuhi, kila kitu kiko katika system wanafanya. Kwa hiyo watu wasio binafsi. Umeanzisha kitu lakini wachukua na wengine wapate, na wewe mambo yako yaende kiuharaka, kwa sababu utakuwa una timu ambayo iko concrete.
Wakati Rosie ukituelezea stori yako jinsi ambavyo umejiingiza katika biashara mbalimbali, katika kila fursa ambayo unaiona na wewe unaingia na kuifanyia kazi, kuna wanawake ambao wamebweteka na wana fursa ambazo zimewazunguka. Unafikiri hii inajengwa na misingi ya malezi ambayo tulipewa na mama zetu ambao tunawatunuku na tunawasherekea katika kipindi hiki katika kuelekea siku ya mama?
Kabisa, hii kabisa.
Mimi nataka utupe pia stori ya malezi yako kwa mama yako tangu ulipokuwa mdogo wewe na ndugu zako.
Okay. Ni kweli kabisa watu kujibweteka au kutoona fursa au kuona mimi siwezi, kwa 60% au 55% imechangiwa na malezi.
Ndio.
Lakini asilimia zilizobakia ni mtu binafsi. Kwa sababu mimi naamini kama mtoto wako utamlea katika misingi ya kumuonyesha kwamba you have to fight by yourself. Toka akiwa mdogo. Toka akiwa mdogo, unajua mtoto ambaye anaanza kuanzia miaka 5 anaanza kufundishika.
Ni kweli.
Like hiyo kisani usiache hapo. Just take to the kitchen. If possible anaweza kaisafisha, mwambie safisha, hata kama hatasafisha vizuri utairudia.
Ehe, baadaye wewe utarejea.
Lakini ni katika process ya nini? Kumfundisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi pia wamechangia kiukweli watoto kuharibika. Kwa na asilimia zingine mzazi amelea vizuri, lakini mtoto tu ukubwani mwenyewe anakuja kuadapt vitu akishafika shuleni, chuoni. Saa nyingine ndio hilo mzazi anamshindwa, anasema bwana utafunzwa na ulimwengu. Mpaka anafika sasa stage ameshafika miaka 25, 30, anajikuta hawezi kufanya chochote. Yeye ni tegemezi, ni amepiga simu kwa ndugu huyu, naomba nisaidie 100,000, nige 50,000. Sasa hiyo mpaka lini?
Na usipompa lawama.
Kabisa, yani hizo tunakutana nazo sana katika jamii zetu. Lakini tunaenda nao, na mimi nikipata chance ya kukuadvise wengine, yani unajua sometimes even I feel crying. Kuna ndugu mtu anakupigia simu kukuomba. Tena unaona huyu amekuwa too much na chance katika investment yangu, nimchukue. Unampigia simu fulani, kuna chance hapa ya kufanya kazi, labda kuna kazi fulani hata ya temporary ya miezi 3, kuna mzigo mkubwa unatakiwa ufungwe hapa haraka haraka, kwa hiyo njoo ufanye, utapata labda shilingi 7,000 na chakula cha mchana na cha asubuhi na nauli kwa siku, na utapata na nauli shilingi 2,000.
Hiyo 7,000 kwa siku hiyo.
So jumla ataondoka na 9,000, chakula amekula cha asubuhi na mchana.
Sawa sawa.
Anaweza kukubalia, baadaye anaskuti, anaona nikafanya kazi niteseke. Anakupigia, Labda anti, mimi nitashindwa kuja tu kwa sababu nimeambiwa nikae na mtoto, mtoto si niangalie nimwangalie, kwa hiyo mamake si ameondoka.
Naanza kubuni.
Oh, anaambia basi hamna shida. Unajua kinachofuata?
Sio kesi.
Yule kwangu mimi haizi akarudi akaniambia naomba shilingi 20,000.
Yaani mimi mwenyewe unaanzaje kurudi?
Nimefunga vioo. Nitafanya reference. I called you kwamba uje ufanye kazi, ukaniambia hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Leo nataka nikupe 20,000. Wewe inatoka wapi?
Haiwezekani.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi mtu kama huyo mimi kwangu ananipunguzia burden na lawama.
Ni kweli.
Na huwa mimi na katabia kamoja. Simu yangu automatically ina rekodi. I have my avatar phone.
Mm.
Yaani ukiona unaongea mimi tu ina rekodi tu yenyewe.
Eh.
Kwa saa nyingine mna kama ushahidi. Kama yeba ushahidi wako nilikupigia.
Njoo ufanye kazi ili upate pesa, upate kujikimu.
Upate pesa. Tena ukipata 9,000 mara siku 90 ni shilingi ngapi?
Hapa refu.
Sio hela ndogo.
Ndio.
Mm.
Ingemsaidia kumkimu, hata angeanzisha hata kupika maandazi, kupika chapati, kupika futari.
Kabisa. Akauza huko mtaani kwao.
Sasa hivi mtu kina Kariakoo pale unaweka futari unauza.
Mm.
Mimi na vijana wangu nimeweka Kariakoo wanapika futari.
Ndio.
Na vijana wangu wanalisha watu mchana. Mimi napita tu mara moja kuangalia wanaendeleaje, kwa sababu najua kila kitu kiko katika system, hamna shida itayoenda.
Sawa sawa.
Lakini watu wanajibweteka. Kama kuna mwingine pia nilimuita Mbeje Kariakoo, ni wako watu ambao bado hawana experience kubwa, na najua ni mpishi mzuri. Nyumbani tu nikija kwako naona unapika vizuri.
Mm.
Njoo tu unisimamie vile wanavyosambaza chakula. Oh, mimi nimeachwa mtoto wa ndugu yangu alikuja hapa, kwa hiyo sitaweza kunani kutoka mama mdogo.
Maelezo kama yote.
Ila mama mdogo sinatumani sijakuuzi, naambia la mama mdogo hujaniuzi.
Eh.
Kwa tu na amani.
Uniuzi tena mimi.
Atanifuata tena kuniambia naomba shilingi 20,000.
Unaanzia wapi?
We.
Unaanzia wapi?
Basi kwao ndio hivyo.
Mm.
Tuende kwenye swali lako. Natumaini hapo nimekujibu.
Ndio.
Swali langu, malezi yangu.
Mhm.
Kwa kweli mimi namshukuru sana marehemu mama yangu.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu ampumzishe salama huko alipo.
Amina.
The lady, the strong lady, the lion, the lioness unamuona sasa hivi.
Mm.
Yeye ndo amechangia kwa 100% niwe hivi nilivyo leo.
Mm. Wow.
Sawa sawa.
Nakumbuka wakati tunakuwa,
Mhm.
kuna mfano tu, unajua mama huwa anajuaga watoto wake.
Mm.
Anajua sasa fulani ni lazy, fulani ni active, fulani ni hivi. Kwa hiyo kuna kipindi mama wageni wakija nyumbani, as I'm talking to you hapo nakumbuka nilikuwa 9 years old.
Mhm.
Ananiambiaje, wageni wanakuja. Naenda kanisani. Nataka ufanye 1 2 3. Sitaki umwachie fulani. Unanielewa?
Nakuelewa.
Ukamwambia mama why me? Najua kwamba wewe ndio utaweza kufanya hii ya wageni, yeye nitamwambia fanya kitu kingine.
Mm.
Kwa hiyo unaona wewe mamangu, kwa hiyo kitu sasa hivi huwa naona kumbe mamangu ananoga kitu cha pekee kwangu.
Sawa sawa.
Mm.
Mhm.
Ndio maana huwa anataka wageni wake niwahudumie mimi. At the age of 9 years old.
Mhm.
Mhm.
Anakuambia utawapikia chai, utawafanyia hichi na hichi na hichi, once mimi nikija na dada atakuwa nakubaka hapo, ni dada wa kazi, lakini nataka wewe ndio usimame.
Mm.
Lakini hiyo haijaishia hapo. Mimi na mamangu mlezi anaitwa Mama Halima Dendego, alikuwa ni lecturer wa Mtwara.
Mm.
Mm.
Walikuwa wageni wakija, mimi nikiwa Mtwara. Ananiambia like Rose, kuna wageni wanakuja. Nataka wewe ndio utawakaa.
Mm.
Iwe ni wengi hasa walikuwa ambao hawawezi kuongea Kiswahili. So unajua wawekezaji,
Mm.
Mm.
Mtwara ilikuwa ni mji unaokuwa guest city. Kwa hiyo wawekezaji ambao wa kigeni walikuwa wanakuja wengi sana. Kwa hiyo alikuwa anataka hata kama niko na shughuli zangu, ambaye that day nataka wewe ndio uhudumie wageni wangu.
Mm.
Kuanzia kila kitu wewe ni manager, yani kwamba ile utasimamia. Alafu sawa dada watafanya, lakini utamanage kwamba hapa umo ameweka sawa, hapa mfanya nini?
Mm.
Ule ukarimu. Mimi ni mkarimu sana na ni mcheshi sana. Mimi to turn you a friend, to be my friend is only half an hour to 1 hour. Kwanza mimi nikitoka hapa nyinyi wote mtakuwa tayari marafiki zangu. I'm telling you, na mtaanza kunitafuta.
Ndio.
Like Rose, kuna hichi na hichi. Rose, mimi na shida, si mdogo wangu ana shida ya ngozi, si mdogo wangu alipata punu. Kwa hiyo vitu mimi natengeneza marafiki kutokana na ucheshi wangu.
Mm.
Kwa hata ile mamangu alivyoniona pale Mtwara ni the way ninavyoishi na familia pale, nimeenda kwa muda akawa ameshanisoma.
Sawa sawa.
Mm.
Mimi ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo akipata wageni anataka mimi ndio niwahudumie, niongee nao, nifanye hivi.
Mm.
Kwa hiyo unaona sasa watu wanaona kuna kitu chako cha tofauti. Alifanya mama yangu nikiwa miaka 9.
Mhm.
Akaja kufanya mamangu mlezi tena the same thing nikiwa na miaka 20 na kitu.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo naona kuna kitu cha ziada ninacho.
Ni kweli.
Mm.
Unaelewa eh?
Mm.
Hivyo. Kwa mama yangu amenilea katika misingi ambayo yani ya kupata na kukosa.
Mm.
Sana namshukuru Mungu nimetoka katika familia ambayo so very low wala so very high. Lakini tumefundishwa kupata na kukosa. Kuna ile kwamba unataka kitu fulani.
Sawa sawa.
Unajua sasa mama anaweza kanipangia na kwambiaje hapana hicho tutafanya next month. Unaambia mama why?
Mm.
Anaambia nimesema next month. Baada ya kutafakari Anakuambia baadaye nataka kufundisha mwanangu, sio kwamba kila utacho request utapata
Mhm.
Kwa wakati huo.
kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo ametulia hivyo, uko ni magumu na marahisi.
Mm.
Njia ambazo ngumu anapitia naye anataka muende akawaonyeshe biashara.
Mm.
Ndio maana mimi nimejua biashara. Mamangu akiwa anafanya biashara, mama alikuwa anatengeneza batiki, vitenge, sio nini, yani mfanya biashara.
Mhm.
Kwa hiyo alikuwa tunaenda naye kule, naona na mimi nakazana pale, mama na mimi nifanye, nafanya ndio so perfect, lakini ile experience inaleta uperfect, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikawa nimeshajua. Kwa hiyo ndio maana nikajikuta napenda kuwa mjasiriamali. Apart from kuna ndugu wengine utasikia like, yani na degree yako yote umeacha kama kazi
Mm. Hao wapo.
then naweza, what is degree by the way?
Mm.
Kama ninaweza kuingiza shilingi milioni 2 faida kwa mwezi, milioni 3, wakati degree ingeingiza labda milioni 1 na nina stress. Like boss kani, si unajua habari.
Eh, kama zote.
Lakini sasa watu ambao watu wazima especially mama zetu wazima au baba zetu hawaelewi. Wanaona kwamba like wewe tumekusomesha,
Mm.
Alafu unakuja yani unaacha kazi.
una mdegree, mbona mdegree sasa? Naambia huo mdegree wako wa nini sasa?
Eh. Eh.
Mm.
Na mimi jamani, mngejua huo mdegree hauna hata maana kwa sasa hivi. Kwa mimi najiona mbali, hiyo degree ipo tu kabatini huko. Maybe nitaitumia ikifika miaka 45, ile miaka karibia ba nikiona maisha huko yashanishinda.
Eh.
Si kilicho kichwani nobody can take it. Kwa hiyo naweza nikarudi kutafuta kazi.
Eh, kabisa. Mhm.
Mimi naweza kuwa journalist, naweza kuwa editor, naweza kuwa producer, naweza kuwa mshauri, naweza kuwa chochote. Lakini kwa now let me do my things ambayo inanipa uhuru na napata experience, napata baraka na waajiri na wenzangu wanapata ajira, najisikia furaha.
Sawa sawa.
Mtu akinipigia, madam, mna shida, mshahara wangu si ni mwisho wa mwezi, unaweza ukanipatia hapo 200,000 nifanye hichi na hichi.
Mm.
Najisikia amani, like oh, kumbe na mimi nategemewa.
Kumbe na mimi ni miongoni, yeah.
Wow, yani unaweza usinielewe, lakini huwa nafurahia na huwa namshukuru Mungu na kulibariki jina lake sana kwa hilo. Na hiyo ndio ndoto yangu kubwa, kuendelea mpaka nije kuwa na kampuni kubwa kabisa.
Mm.
Yeah.
Mwenye kwenu ama tuseme wewe ni mtoto wa ngapi?
Okay. Mimi katika familia yetu tumezaliwa watoto 6.
Mhm.
Tulikuwa 7 lakini mmoja alikuwa ni bahati mbaya akiwa mdogo.
Sawa sawa. Ndio.
Tumebaki 6.
Mm.
Wa kiume watatu wakubwa na wa kike watatu.
Mhm.
Kaka, kama nilivyokuambia wakubwa ndio watatu, kaka wa kwanza, kaka wa pili, kaka wa tatu, then akafuata dada, then mimi, alafu tena last born.
Aha.
Yes.
Aya, sasa sijui mimi huwa yani hakuna kitu yani mimi huwa nataka najiuliza hawa kina baba, yani hawa kina baba wanaotelekeza familia zao. Sijui wanafikiria nini. Na katika hilo pia naona we ni miongoni mwa wale ambao umekutana na kisa hiki kwamba baba alimtelekeza mama pamoja na nyinyi. Unalikumbuka hilo tukio, nini hasa kilipelekea, lakini ugumu ulikuwa wapi? Na unasema kutokana na yale yaliyotokea kipindi kile baba kuitelekeza familia, basi unasema wewe moja kwa moja unamvika mama yako taji la mama la mama. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Karibu.
Kwanza kabisa wazazi wangu wote ni marehemu na wote na wa appreciate. Haijalishi kwamba baba alimtelekeza mama akataka, lakini na appreciate kwa kunizaa,
Mm.
Sawa sawa.
nashukuru, bado namheshimu. Unajua kuna watoto hawajui kwamba kuna laana inayotoka kwa Mungu moja kwa moja kwa kumdharau mzazi wako.
Ni
Hilo
Ni kweli.
kweli.
unalijua?
Mhm.
Kwamba leo kwa sababu baba alikuwa na ugomvi na mama, mimi nikiingilia kwa 100% nikamkashifu babangu, nikamvunjia heshima, automatically nimekuwa cursed.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua hilo?
Ndio.
Lakini wengi hawajui. Kwa mimi ninachoweza kusema, baba yangu kwa kipindi hicho ambacho alimtelekeza mama, though baadaye alijirudi, lakini tulipata shida kweli hapo katikati kabla ya kurudi.
Sawa sawa.
Mm.
Kiukweli mama alistruggle na sisi, alihangaika sana kwenye mvua, najua alikuwa na sisi, hakuweza kutuacha. Na ndio maana kama nilivyosema kwamba kwa sababu alikuwa ni strong woman, ndio maana unaona leo ame raise a strong woman, Rosemary Msuya, lioness.
Mm.
Yani when I'm saying I'm a lioness, I mean I'm a lioness.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo
Mwanamke kujiamini.
Ah, kabisa mwenzangu.
yes. I raise a person ambayo dunia itakuja kujivunia, na sasa hivi tayari some Tanzanians na some others ambao wako tofauti sehemu zingine za dunia wameanza kujivunia, kwa sababu
Eh. Mm. Mm.
Mm.
kama mimi leo naweza kutengeneza bidhaa ya ngozi ambayo itamtibu mtu pale Kenya, pale Uganda, pale Zimbabwe, hapa Tanzania ndo usiseme, hawajivunii mimi.
Mm.
Wanajivunia.
Tunajivunia.
Tayari wanajivunia.
Mm.
Kwa hiyo mama yangu kwa jinsi alivyohangaika na mimi na kunipa mbinu za maisha na kunionyesha kwamba kuna mazuri na mabaya, kuna kupanda na kushuka, mabonde na milima, ndio maana leo nimekuwa hapa. Kwa hiyo kokote alipo mama yangu, I respect you mama.
You just continue to rest easy. Na kupenda sana na appreciate kwa mchango wako mkubwa sana wa malezi katika maisha yangu.
Sawa, mimi sina lingine tena Yusta.
Haya, tunaelekea kuhitimisha Rose.
Yes.
Tunaelekea kuhitimisha na mwanamke. Unajua umezungumza swala la malezi, umeelezea, na kabla sijakuuliza hiki, ngoja tuwape haki hawa ambao wameandika ujumbe mfupi wa maandishi. Huyu anasema jamani, jamani, huyo mama kweli mwanamke mpambanaji haswa, hadi nimepata wivu wa maendeleo. Hongera sana mama, Mungu azidi kukubariki. Anaitwa Irene huyu kutoka Kigamboni kabisa.
Wivu wa maendeleo ndo unaotakiwa Irene.
Asante sana.
So wapata wivu unaenda kumfanya mwenzako mambo ya ajabu.
Yes.
Anasema Mama Mia tuko pamoja, tumwite Salim Shaibu huyu kutoka Singida Unyambwa, asante sana. Anasema Mama Mia together tunawakilisha, ni Kituu Munishi huyu. Haya, anasemaje? Anasema naam, nipo sambamba nanyi kama kawaida yake, hongereni kutujuza mambo mbalimbali. Haya, asante. Haya, huyu yeye anasemaje? Kipande cha Ziwani Mtwara, anasema jua kali, upepo kwa mbali. Haya, huyu ni muuliza hali ya hewa ikoje huko. Sasa hebu tuwape neno tiba wale wanawake ambao wanaamini kwamba bila yani yeye bila kuwezeshwa awezi. Yani kuna mwanamke kama mwenzangu, nasubiri mume wangu hapa aje nipe mtaji mie. Yupo tu amekaa. Ai mwenzangu, mimi nitafanya nini? Sijasoma mimi. Mtafanyaje mwenzangu, maisha magumu. Kakaa jua linachomoza mpaka linazama. Wapo tunawaona wanawake namna hii. Wape neno tiba ambalo litakwenda kubadili mtazamo wao na mwaka huu wakaumaliza tofauti na vile ambavyo waliuanza.
Kwanza kabisa mimi nasikitishwa sana na wanawake wa design hiyo. Kwa sababu mimi nakwambia hivi Mariam Yusta, mkiwa mtu mwanamke akiwa na shilingi 20,000 anaweza akaanza biashara na mambo yakaenda.
Yusta.
Anaweza akaanza na biashara ya kupika maandazi, akaanza biashara ya kupika miogo, kesho ikaongezeka, ikajigenerate mpaka mtaji ukafika 100,000, 200,000, 300,000, ndo ameshatoboa.
Sawa sawa.
Lakini mtu anayengoja apate milioni 1 ndo aanze biashara, she is very wrong.
Wapo hao.
Yani ni hapo hapo anakosea sana. Mimi naweza kuambia jamani, wanawake, kwanza kama wewe umeolewa au kama unaishi na mwanamme, nataka ujue kwamba mwanamme wako akikuona wewe unapambana ndo anafurahi na mapenzi ndo anazidi. Wanaume jamani hawapendi wanawake waliokuwa tegemezi. Akikuachia shilingi 10,000, dada haijatosha bado shilingi 800 tu chakula kitimie, umempigia. Hivi wewe Baba Musa, hivi unajua shilingi 10,000 haijatosha bado shilingi 800?
Mwenzangu.
Really?
Baba Musa atajuta.
800?
Jamani.
Yaani hata kweli kujistruggle upate shilingi 800 ya kuongeza kwenye shilingi 10,000 aliyokuachia mume wako Baba Michelle, umeshindwa kwa sababu wewe ni tegemezi uko ndani. Kivocha cha 1000, dada mbona hujaniachia leo vocha?
Kuna wengine wanaomba 200.
Ngoja nikwambie,
Ndiyo mama imekosekana.
wanaume hawa jamani, tuone tu ni wazuri hivi wakiwa wamevaa suruali wanatembea, waume zetu tunawapenda.
Ndio.
Lakini akishakuwa tegemezi kwa 100%, mapenzi yote yanapungua.
Oh. Hiyo inaitwa utajua ujui.
Ngoja nikwambieni, mimi mchumba wangu ananipenda sana, namshukuru Mungu, tunapendana.
Na kwa hongereni.
Hongera.
Lakini ninaona sasa tofauti ya kipindi kile ambacho mimi nilikuwa sijishughulishi, namwambia sana kila kitu yani mara nyingi namwambia vibomu vile. Nataka hiki, nataka hiki. Na sasa hivi like nikitaka is like daddy nilikuwa nataka iPhone 11 hii hapa. Like wow, unaona eh?
Hebu ongeza sauti kidogo hapo wasikie vizuri.
Lakini ni hivi. Mapenzi yaliokuwa nayo mchumba wangu, mume wangu mtarajiwa, miaka 2 nyuma, kipindi nikianza kila kitu nikitaka, labda nataka labda simu ya 400,000. Namwambia daddy na shilingi 200,000, naomba 200,000 nyingine ninunue simu. Unaona kabisa like ndio, na nimpe mtu wako atakupa.
Nitakupa lakini unaona ile pokeo yani.
Unaona yani kimoyo like yani huyo, yani huyo.
Si afanye kazi zake huko jamani.
Unaona kabisa.
Ndio.
Lakini sasa hivi like daddy nilikuwa nataka iPhone 11, nimeshaioda ipo online inakuja.
Ndio.
Like wow, hem tuione ya rangi gani? Si anajiona kwamba hana burden.
Ndio.
Sio kwamba hapendi kunihudumia, ananihudumia kadri anavyoweza.
Lakini usizidi.
Lakini usizidi kila kitu ndio yeye daddy. Kila kitu jamani hivi, kila kitu daddy.
Dadi.
Daddy nataka hichi, daddy nataka hichi.
Mpaka oxygen itatoka dadi dadi tu.
Sasa hapana jamani, mimi nachoweza kuambia wanawake, jamani jishughulisheni, anzeni hata na shilingi 20,000, pika miogo usione aibu. Unajua kuna mtu mimi alinikutana na mimi Kariakoo wakati natafuta zile oda sasa za kwanza kuwalisha watu wa Kariakoo kule. Nilikuwa zingine naenda mwenyewe kwenye maduka, like naenda na menu zangu, ya habari zenu salama. Mimi ni mpishi, menu yangu hii hapa, naomba niwalishe.
Sawa sawa.
Wakiangalia wameingia line na waanza kuwapisha, nikikulisha chakula changu huchomoi, imeisha hiyo.
Na habari ndio hiyo.
Kwa hiyo kuna mtu alikutana na mimi like, madam, nikamwambia madam wapi, mimi nipo kazini wewe.
Natafuta hela kwanza.
Unafikiri nisipoitaka hii 2000 ya machinga Kariakoo, nitafikisha lini milioni 10? Nataka mpaka hii 2000 ya machinga.
Safi sana.
Nikamwambia achana na mimi wewe, wewe pita na njia zako. Like niko kazini.
Niache kwanza mimi sasa hivi.
Maana yake nikiwa kazini kule nimeshavua high heels zangu, nipo kwenye sendo, mimi ndo mimi busy na kwambia na handbag yangu kama sikio nimeamua kutembea na mdada wangu, maana najua wale hawawezi convince wateja vizuri.
Ehe.
Mimi nina power of convincing. Mimi ni entrepreneurship, yani kabisa.
Sawa sawa.
A person ambao ninajua mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo naenda mwenyewe, naambia beba ma handbag twende. Nafika na diary yangu kama hapa, hata nikionyesha I have some orders. Nafika pale mambo poa. Naitwa Rose Michelle au mimi naitwa Rosemary, mimi ni mpishi na kuonesha menu zangu pale. Hii ni harusi. Mambo ya na kuonesha menu yangu pale, kuna chakula mpaka cha 2000, mbona unaonekana kama classic? Naambiaje hii cha 2000 ukila wewe. Wakianza, tuletee, sisi tuko sasa tuletee. Natuma dada, next day wanapelekewa. Kwanza leo nimewateka, anambia wewe una dawa, niambia sio dawa. Ni ingredients za Michelle Open Kitchen. Hivyo kwa hiyo watu wasibweteke, wadada wa mama nawaambia don't. Mwanamme anapunguza mapenzi na wewe akiona unamtegemea kwa kila kitu, lakini akiona unajishughulisha hata vitu viwili vitatu anapata moyo. Kwa hiyo amkeni wanawake, wadada wenzangu, wa mama wenzangu, please.
Ni kweli.
20,000 it's enough to start. Anza na miogo, anza na sambusa pale mtaani, baadaye utanyanyuka, utafika mbali. Usimwone Rose Michelle leo ameshika mic pale ni MC mkubwa. Nilianza from the scratch jamani. Nilianza kutumia huku mtaani, watu nawafanyia kazi kutoka pale 20,000 hapo utapanda bajaji.
Sawa sawa.
Like okay, na nafurahia kwa sababu sifurahii pesa. Nafurahia yani ile kazi naipenda. Lakini leo unaona imenifanya nimekuwa MC the best. Na nawaambia hao ma MC wakubwa wajiandae.
Ni kweli.
I'm coming.